Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kama tunavyofahamu shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF jana liliweza kumtangaza kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Francis Kahata Nyambura kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba, pamoja na kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa kuwa ni kocha bora wa mwezi Disemba mara baada ya mwezi huo kuweza kukamilika. Hasa mara baada ya kutangazwa huko, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba ameibuka na kukanusha vikali swala hili la Charles Boniface Mkwasa kuweza kutangazwa kama kocha bora wa mwezi Disemba, huku akipinga kuhusiana na swala hilo na kuweza kutoa data zake. Katika ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kutoa posti moja ambayo imeonyesha ni jinsi gani ambavyo amekerwa ama anapinga vikali kuhusu swala la Charles Boniface Mkwasa kuweza kutangazwa kocha bora wa mwezi Disemba. Katika ukurasa wake huo wa Instagram na posti hiyo ambayo aliweza kuitoa, Manara aliandika namna hii: Hongera Francis, akimtagi Francis Kahata kwa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Disemba. Ila kamati inayotoa tuzo hizi imechemka big time kwa tuzo ya kocha bora wa mwezi huo. Pamoja na heshima zangu kwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa, lakini hakustahili kushinda tuzo kwa mwezi Disemba. Kacheza mechi tatu, akazitaja mechi ya kwanza, mechi ya Mbeya City aliyotoka sare ya 0-0. Mechi ya pili ameshinda bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, na pili mechi ya tatu akashinda bao 1-0 dhidi ya Biashara United. Kocha wa klabu ya soka ya Simba Sven van der Broek yeye amecheza mechi tatu na kushinda mechi tatu zote. Kashinda tena kwa magoli mengi zaidi kuliko Mkwasa, akiandika ameshinda 4-0 dhidi ya Lipuli FC, ameshinda 2-0 dhidi ya Ndanda FC na ameshinda 2-0 dhidi ya KMC akitoka na clean sheet kwenye michezo yote mitatu. Lakini hata kocha wa Coastal Union Juma Mgunda kafanya vizuri kuliko Mkwasa. Najua kamati hii ilitaka kubalance, lakini kwa vigezo vya mwezi huo Mkwasa mmempa tu, au kwa kuwa katoka sare na Simba juzi, bad luck haikuwa Disemba. Hiyo ndo comment ama ndo post ya Haji Manara ilipoweza kuishia hapo. Kwa hiyo so far baada ya tuzo hii kuweza kutolewa ama kutangazwa siku ya jana na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi, kumekuwa na taarifa nyingi ama maneno mengi sana yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii yakiweza kuelezea ni jinsi gani watu wanatoa mitazamo yao kuhusu kutangazwa kwa Charles Boniface Mkwasa almaarufu kama Master. Kuhusiana na swala la Francis Kahata, hilo halina shaka kwa sababu ubora ambao ameweza kuonesha akifunga mabao matatu na kutoa assist mbili ni kitu ambacho kimemfanya aweze kuchukua tuzo hiyo bila mtu yoyote kuweza kulalamika ama kuuliza kwa nini Francis Kahata ameweza kuchukua tuzo hiyo. Lakini kama data ambavyo umeweza kuzisikia kutoka kwa Haji Sunday Manara akielezea kinagaubaga cha Dar es Salaam Young Africans na michezo yake ambayo imeicheza, pia michezo ambayo Simba Sports Club imeweza kucheza. Kama tulivyoshuhudia michezo ya awali ya Sven van der Broek kabla ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, amekuwa akipata ushindi kwa 100% michezo yote ambayo amecheza mwezi Disemba, lakini pia ameondoka na clean sheet michezo yote huku akiweza kufunga idadi ya jumla ya mabao 8 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, akishinda 4-0, akaja akashinda 2-0, akashinda tena 2-0 na kufanya idadi iwe ni michezo mitatu akiondoka na ushindi wa 100% kwenye michezo yote mitatu, akifunga mabao 8 bila kuruhusu bao hata moja. Kwa hiyo kwa upande wa Haji Manara ameona huyu ndo alistahili kuwa kocha bora wa mwezi Disemba kutokana na database hizo ambazo ameweza kuzitangaza ama ameweza kuzitaja kwenye kurasa wake wa Instagram. Lakini mbali zaidi akaenda na kusema kwamba bodi ya ligi pamoja na shirikisho limeona libalance kuweza kutoa kwenye utoaji wa tuzo hizi, kwani kama tunavyofahamu tangu ligi iweze kuanza kocha yoyote ambaye anatokea klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans hajaweza kushinda kwa tuzo hii kuanzia Mwinyi Zahera na Charles Boniface Mkwasa. Hii inakuwa ni mara yao ya kwanza tangu msimu huu uweze kuanza, lakini Aussems tayari alishashinda mara mbili. Tukamshuhudia Meddie Kagere naye akishinda tuzo ya mchezaji bora, pia Miraji Othman Sheva naye akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba. Kwa hiyo tumeweza kuona kwa jinsi gani ambavyo kikosi cha klabu ya soka ya Simba Pengine kimekuwa kikiongoza kwenye utoaji wa tuzo hizi, ndio maana Haji Sunday Manara akaweza kulalamika kidogo kuhusiana na sakata hili la Charles Boniface Mkwasa na Yanga kupewa tuzo, kwa sababu hii tuzo ni ya Charles Boniface Mkwasa, lakini yeye anaiwakilisha Yanga kwa upande huo. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo pengine TFF pamoja na bodi ya ligi hawajastiki kwenye hizi database za kuona kama Charles Boniface Mkwasa anastahili hizi tuzo ama wametumia vigezo gani, bado haijaelezeka, na ndio maana kitu hicho kimeweza kumpa Haji Manara ile nguvu ya kuweza kuzungumza kwenye public kwamba hajaridhika na utoaji wa tuzo hii ya kocha bora wa mwezi Disemba. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la Haji Sunday Manara kutoa comment yake kuhusiana na kuchaguliwa kwa mchezaji bora lakini pia kocha bora wa mwezi Disemba. Kwa hiyo tunachosikilizia hapa, pengine tusubirie mwezi huu Januari itakuwaje kutokana na ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea, lakini pia tutasikilizia sasa kama Sven Vandenbroeck ataendeleza moto wake ule ambao aliufanya mwezi Disemba ili aweze kushinda tuzo hii ya mwezi Januari. Kwa klabu ya soka ya Simba inaonekana pengine ni rahisi kwa sababu inaongoza ligi, ndio maana hata Haji Sunday Manara amekuwa pengine amepata nguvu ya kusema kama nilivyosema hapo awali kwamba kuongoza kwake ligi tangu msimu unaanza mpaka hivi sasa, ina maana Simba Sports Club ndio timu ambayo pengine inafanya vizuri kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mtazamo huo akiitizama hivyo Haji Manara anaona ni jinsi gani ambavyo Simba haitakiwi kukosa tuzo kwenye tuzo hizi za kocha bora wa mwezi, lakini at the end of the day tuzo ni tuzo tu, na tuzo zimekuwa zikiwa na lawama nyingi duniani kote, hata Ballon d'Or ile ambayo inatolewa imekuwa ikilalamikiwa sana. Wengine wanasema kwa nini nikapewa Messi, wengine wanasema VVD angestahili kupewa hata Ballon d'Or, wengine wanasema Ronaldo angestahili. Kwa hiyo tuzo huwa zinakuwa hivyo, haziwezi kuridhisha kila mtu kwa 100% kutokana na zile criteria ambazo watoaji wa tuzo huwa wanazijudge ama wanazitizama kuelekea kwenye kutoa tuzo hiyo. Kwa hiyo nachotaka kukisikia kutoka kwako ni kuhusiana na ni yepi mawazo yako kuhusiana na comment ya Haji Sunday Manara kwamba Charles Boniface Mkwasa hakustahili tuzo ya mwezi Disemba. Unahisi kutokana na database hizi Charles alistahili ama angepewa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.